Katika taarifa ya Tanzania ni kwamba shule ya wasichana ya Mukumu huko Kakamega imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia vifo vya wanafunzi wawili. Mamia ya wanafunzi wengine walioonyesha dalili za kuendesha na kutapika wanaendelea kupokea matibabu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Zakias Mwasame, viongozi kutoka kaunti ya Kakamega sasa wanataka shirika la KEMRI kufanya juu chini ili kubaini chanzo kamili cha maradhi hayo.
Wiki moja sasa, shule ya wasichana ya Mukumu imegonga vichwa vya habari kufuatia maradhi yaliyozuka shuleni. Hii leo mkuu wa elimu eneo la Magharibi Jared Obiero akiandamana na viongozi wengine alitoa agizo la kufunga shule hii kwa muda usiojulikana.
We've agreed that we are going to suspend learning for some time.
Ingawa watafiti wa afya hawajategua kitendawili hicho kikamilifu, uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa wanafunzi wameathirika na bakteria pamoja na kile kinachodhaniwa kuwa chakula kilicho na sumu.
It is failure of the administration.
Na hata hapa tuko na Mukumu Hospital, tunaomba watusaidie wazazi wanapochukua watoto wao.
Some samples were taken to our KEMRI laboratory for investigations. As at now, we are still waiting for the culture results so that we can establish the root cause.
Wiki iliyopita, usimamizi wa shule hiyo ukiongozwa na mwalimu mkuu ulikanusha madai ya kuwepo kwa sumu kwenye chakula cha shule hiyo.
I know that those children who are sick, a good number came from homesick.
Mmoja wa wanafunzi yupo katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku wanafunzi wengine 25 wakiendelea kupokea matibabu. Ikumbuke kwamba hii si mara ya kwanza kwa shule hii kuathirika. Mwaka jana wanafunzi 28 walikimbizwa hospitalini wakiwa na dalili za kuendesha, huku wanafunzi wawili wakifariki mwezi Julai kutokana na ugonjwa wa malaria. Zakius Masame, NTV, Kakamega.